Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Imani yangu inanituma kwamba hujasahau zile skendo, lakini pia zile tetesi na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Amber Rutty, lakini pia kumuhusu James Delicious na wengineo wengi. Sasa hawa ambao nimekutajia ni kwamba siku moja ambayo walisimamishwa mahakamani, lakini wote wakitakiwa kutoa dhamana isiyopungua milioni 15, lakini pia wasitoke nje ya jiji la Dar es Salaam. Sasa mmoja kati ya watu ambao waliongozana na Amber Rutty na jamaa yake ambaye anafahamika kama James Delicious alipata dhamana hiyo pesa na akatolewa, mwisho wa siku akatembea, yani akaondoka mahakamani. Sasa ilichokuwa kimebakia upande wa kwake Amber Rutty na yule jamaa yake ambaye pia alikuwa ni mpenzi wake na ndio ambao walishiriki pamoja kile kitendo ambacho Amber Rutty aliingiliwa kinyume na maumbile. Tunafahamu wengi ilikuwa hivyo, eh? Na kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unapita pita kwenye mitandao uliona video na wengi mlituma comment zenu na kutaka eti niwaonyeshe ile video. Ile video jamani si nzuri, au sio? Si nzuri, ndio maana sikuwaonyesha. Sasa sababu na hayo pia alitoka, ilibidi atolewe dhamana ili atoke nje raiani. Sasa kweli kwa sababu hakuna ambaye alikuwa tayari na Amber Rutty kutolea dhamana. Kiukweli inahuzunisha kwa sababu kweli alipoteza matumaini na alihisi kesi ni rahisi sana, lakini mwisho wa siku imekuja imegeuka na imemfanya basi akae huko mahakamani mpaka sasa hivi naongea nawe. Sasa kuna huyu jamaa anafahamika kama Suma amejitokeza siku jana na kusema yeye yupo tayari kutoa dhamana kwa ajili ya Amber Rutty, lakini mwisho wa siku kwa alichokieleza ni kwamba atamuoa tu, kwa sababu yeye amesema anakaa chumba kimoja huyu Suma na yupo tayari kutoa pesa kwa ajili ya Amber Rutty, lakini Amber Rutty peke yake, sio na jamaa yake. Kwa hiyo atamtoa Amber Rutty na lakini akitoka kwa sharti moja, ataenda kukaa naye kwake, atamsaidia kufua, kudeki na kazi ndogo ndogo ambazo mwanamke inabidi azifanye. E bana, hii kidogo imetupa utata mkubwa sana. Huyu jamaa James eti jamaa aende mwanamke Amber Rutty kwenye chumba kimoja ambacho anaishi, lakini pia amsaidie kudeki, kufagia, kufua na vitu kama hivyo hapo. E bana, mimi nisiwe na mengi sana, lakini huyo ndio James ambaye unamuona, huyo ni Suma ambaye unamuona kwenye picha this time. Unaweza kuniambia chochote ambacho una wish kuniambia, yani kwenye comment kumwambia huyu jamaa ambaye ametamani sasa kumtolea dhamana Amber Rutty ili atoke nje, na akishamtoa basi kukaa pamoja kwa wakikaa kwa miezi mitatu, nini kinatokea? Si ndoa hiyo au unaonaje? E bana, jamaa anataka kumuoa Amber Rutty. Au hataki kufunguka moja kwa moja, lakini dalili zote zinaonyesha kwamba jamaa yupo tayari kumchukua Amber Rutty na kumweka ndani. Dhamana Amber Rutty hajaipata, baba yake amelalamika na kuiomba serikali irudishe au iangalie kwa jicho la tofauti juu ya hili ambalo limemtokea mwanae, kwa sababu yeye hana uwezo wa kumtolea binti yake dhamana, japo mwanzoni alikuwa na maadili mazuri. Hilo ndilo sakata zima ambalo linamuhusu Amber Rutty. Kwa hiyo Amber Rutty kama aliwahi kuolewa before, tuliwahi pata skendo hizo, taarifa hizo kwamba aliolewa na vitu vikaendelea viwili vitatu. Sasa hivi basi jamaa huyu yupo tayari kumuoa Amber Rutty na kuishi naye pamoja, mambo mengine yaendelee. E bana, mimi nikuache hivyo, ni yule yule best presenter ni Bongo Tanzania, waniita King B, King Mimi, King Vocal. Nikuache wewe kwenye comment section, dondosha comment yako, ni follow Instagram kama King B TZ, lakini sisi tu follow Instagram kama Bingo Online TZ. Bye, up to next time.